Acha kila mmoja apambane katika kwenye mechi zake, tuone nani anaweza kawa bingwa, nani anaweza kawa nafasi ya pili.
Inonga Baka wanakuambia sasa hivi amekuwa kama ndo striker wa Simba. Aliwaokoa bwana, mkapata sare dhidi ya Kagera Sugar. Leo anatupia tena bao lingine. Inonga Baka.
Inonga ni beki mzuri. Yaani ukitaka kumzungumzia Inonga ni mtu ambaye ni beki mzuri, ni mtu ambaye anapanda, anaenda kupiga vichwa, anarudi, anafunga. Hatumtegemei Inonga. Hii timu nzima inafunga. Yote anaweza akafunga. Anaweza akafunga Shabalala, anaweza akafunga Shomari, anaweza akafunga Babule, anaweza akafunga Chama, Boko, Sako, yote ambaye anapata nafasi anaweza akafunga. Kwa hiyo maana leo kafunga goli lake lingine, ina maana vizuri, kajitahidi, kaonyesha uwezo, kaonyesha kama kweli ni mchezaji wa thamani Simba na ni mchezaji ambaye anastahili kupewa donge nono kwenye mkataba wake. Ana uwezo mkubwa Inonga. Ni beki bora, ni beki ambaye ukimwona uwanjani anapambana, anajua nini anachokifanya na anajua nini ambacho hapa Tanzania kimleta afanye nini.
John Bocco Adebayor kawa mtoto kama miaka 21 hivi anaweka kambani.
Boko ni mchezaji bora. Yaani Boko, ukizungumzia Boko, unajua watu wanashindwa kuelewa. Boko ligi anaijua. Boko kafanya makubwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania, kwenye timu ya Simba, timu ya taifa, kafanya vitu vikubwa sana. Boko kuna wakati tu upepo ulikuwa sio mzuri, mambo yalikuwa sio mazuri. Kisa Boko anarudi kwenye azi yake. Mpaka dakika hii ana goli 6, na maana anakuja hivyo. Anakuja na kocha Mgunda kamwamini, kila game anamwanzisha, anampa nafasi. Ina maana Boko ana kitu kimoja cha pekee. Ni mtu ambaye mpaka dakika hii katika wachezaji wa Tanzania ambaye ana magoli mengi ni John Raphael Bocco katika kushinda wote. Na maana sasa Boko ni bora na atazidi kufunga.
Ukiangalia tumezungumzia huu mchezo wa Simba kwa upande wako leo, nani ni mchezaji bora wa mchezo kwa mechi ya leo?
Mimi kwangu mimi ni Chama. Chama ni mchezaji bora kwangu mimi wa leo. Ni mtu ambaye kafanya vitu vikubwa sana kwenye game ya leo. Ni mtu ambaye katoa assist nyingi leo, ni mtu ambaye kafanya mambo mengi. Hata ukiangalia ushindi wa Simba wa Sports kwa leo, yeye kafanya vitu vingi sana kutoa nafasi za mwisho. Chama ana ubora zaidi. Chama ni mimi ni kauli yangu ya kila siku nasema hakuna ni mtu kama Chama Tanzania hii kwenye NBC kwenye ligi yetu sisi. Chama ana uwezo mkubwa sana. Chama anaweza muda wote akaamua. Chama kuna sehemu ambayo wewe uamini na yeye ndo anaamini. Kwa hiyo nasema ni mtu ambaye bora, ni mtu ambaye ana uwezo, ni mtu ambaye ndo mchezaji bora kwa mechi ya leo.
Mchezaji bora kwa mechi ya leo. Mtani wako ndio kucheza mechi na Azam alishinda naye mabao 3-2. Ukiangalia mpaka sasa hivi amekuacha pointi 6 baada ya kuzipunguza leo kushinda dhidi ya KMC. Unaiangaliaje hiyo?
Ligi ni kweli game jana ilikuwa tamu, game jana ilikuwa battle nzuri, derby ilikuwa nzuri. Azam jana kamiliki kila sehemu, kila idara, kila kona. Yanga wadhibitiwa katikati, kingo chao Fedha ni Shwabu alipotea, wengi walipotea. Ni mistake ambayo dakika za mwisho imefanywa na goalkeeper wa Azam. Yanga ndo wakawini kupata matokeo. Lakini game jana kwa ilikuwa ngumu tena ngumu zaidi. Yaani Azam jana walikuja vizuri zaidi tena sana tena sana. Waliwaini Yanga kila idara, kila idara. Mistake tu ya makipa wetu hawa. Puta ambayo unamtia mtu karibu ndio hivyo, lakini huwezi kumtia sana. Tayari ishatokea umefungwa Yanga bao 3 basi. Ina maana Yanga sasa hivi anaongoza kwa pointi 6 juu. Bado ligi inazidi kuendelea. Kwa hiyo yoyote anaweza Yanga akamfunga yoyote tu ambaye labda yeye anaweza akamdharau, anaweza akafungwa, anaweza akadraw. Ndio maana sasa bado wana Simba hatuwezi kukata tamaa, Simba bado tunapambana kupigania ubingwa wetu na mambo na imani yanaweza yakawa mazuri.
Baada ya mchezo kumalizika jana, mashabiki wa Yanga walikuwa wakiimba jina la Faisal Salum kwamba aondoke, hatumtaki. Ukiangalia kama mashabiki wa Simba, kitendo kile cha mashabiki wa Yanga kuimba nyimbo za kumkataa kabisa Faisal Salum, unaweza ukizungumziaje?
Kwanza ni kitendo ambacho sio kizuri, ni kitendo cha ajabu sana ambacho mimi jana nimeona kwenye social media, mitandao, watu wanaimba ni bora aondoke zake, aondoke zake, aondoke zake. Yote sababu Yanga jana akapata pointi 3. Lakini jana hapa Yanga angedraw aweza angefungwa, wangekuja na wimbo mwingine ambao wao wenyewe wanajua jinsi gani ya kuimba. Hawa mashabiki shida kuelewaga. Sijui kwa nini hawa mashabiki ambao wengi wanakujaga mpirani, wengi wengine mimi na imani sio tu mpira.
Hapa Taifa wanakuja watu wengi, Taifa wanakusanyika watu wengi, kuna wastaarabu, sio wastaarabu, kuna wezi na kila kitu, na maana wale wana mipango yao. Kwa hiyo wewe ukijichanganya na wewe ukiingia katikati unashangilia, simu imeondoka mara nini kitu kioni, pochi ulioni, wale ni wezi. Una maana mtu ambaye yoyote anayepigania haki yake, wewe unamwambia leo atufai aondoke. Kisa tu kasema bwana, mshahara wangu, mahitaji yangu ya boresho. Kama haiwezekani mimi niende upande wa pili. Sasa kwa nini wewe usimsupport? Faisal kafanya kazi kubwa sana Yanga. Tena sana. Faisal kaanza kutumikia Yanga muda mrefu. Kabla hata hawa wakina Mayele kuja, nani kuja, nani Kiziki kuja. Kafanya kazi kubwa sana. Muda mwingine Yanga inapata matokeo kupitia yeye, anaamua yeye. Yanga kuna muda inakuwa ishapotea. Lakini anapiga mua chuma, Yanga wapata pointi 3. Lakini leo mtu kadai haki yake anaonekana mbaya, watu jana wanamuimba. Hawa watu wanamuimba sio watu wa mpira. Mimi nakwambia mtu wa mpira anaelewa dogo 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 yuko sahihi. Dogo lazima naye anasikia uchungu, anaumia. Akiangalia kwa kina Juma Abduli, kina Mayele, kina Bangala, kina Mwamnyeto, sio kina nani, wana mishahara mikubwa kushinda yeye. Kwa nini wakati yeye anafanya kazi kubwa sana? Kwa lazima naye adauti. Imekuja timu, imekuja ofa kupitia Azam. Bwana, hapa sisi kwa mwezi kiasi kadhaa, chukua hii nakupa hii nakupa hii. Kwa nini mtu asitake kuondoka? Kwa nini leo baada nyinyi kukaa mashabiki kusema bwana, hebu engineer kaa dogo naye chini, zungumza naye muone unafanyaje ili aweze kubaki Yanga. Leo mnakuja kuja kuimba. Wale sio watu wa mpira. Sio watu wa mpira. Mtu wa mpira hawezi kuwa vile siku zote. Mtu wa mpira anaelewa dogo anadai nini. Kwa hiyo nia yao, lengo lao acheze pale awafurahishe wao, wao wafurahie. Faisal ni mchezaji mzuri. Faisal anapambana. Mwisho wa siku mpira unakwisha, tutakaa naye mitaani huku, tunaanza kukombana hela za juisi nini na nini, haiwezekani. Lazima naye apiganie haki yake. Kwa sababu nyuma kuna watu pia wanamwangalia. Jambo kubwa inaangalia hizi familia zetu za Tanzania nyingi ni familia za duni, za maisha ambayo ya chini. Kwa hiyo ukipata nafasi, una dogo zako, kuna ndugu zako, kuna watu, marafiki, jamaa ambao nyuma wanakuambia bwana bro, bwana leo tumekwama mambo fulani nini nini, na wewe bidi wewe ndio uweke sawa. Kwa hiyo anataka wao acheze fresh wao, baada ya pale shughuli imekwisha, azuru za mtaani, abaki jina kabisa pale. Hiyo pesa aichezea Yanga. Tunaona majina ni wengi, tunawaona hapa, tunawaona wengi, tunakutana nao wengi walikuwa na majina wanaiti vibaya mno. Kaitumikia Simba au Yanga jina kubwa, tunawaona leo kutana nao njiani, bro vipi bwana, dukani na dukani baba naachia fegi moja bwana, namwachia bwana bro wangu, mchezaji wangu wa zamani wa Yanga wa Simba, poa. Tunakutana wengi. Sasa maisha ya watu washajifunza hawataki. Kwa hiyo ina maana lazima watu waelewe huyu dogo anapigania haki yake na kashaona mbeleni. Sikufichi huyu misimu tatu minne ndio misimu ya kama wewe uko kwenye piki uko Bongo, ndio misimu ya kutengeneza. Ukishashuka chini baada hizi timu hizi zinakutupa, zinakuacha kama ulivyo. Utatafuta malage yako wapi, utafuta nini yako wapi? No, kama hivyo inakuacha. Mimi nakwambia, mimi nakueleza, tunaona sisi tunafahamu. Kwa dogo yuko sahihi, dogo anapigania haki yake, mwache apiganie haki yake. Kama Yanga wanamhitaji kweli kuendelea naye, wamboreshe mshahara wake, wamboreshe mahitaji yake, mahitaji yeye, wamzidishie kile anachotaka, sababu pesa ni bora kushinda kwa kizazi hiki, pesa ni bora kushinda Mayele, pesa ni bora kushinda Toi Bangala, pesa ni bora kushinda Morocco. Wewe ni bora, ni bora, ni bora, ni bora, ni yeye ndo roho ya Yanga, ni mtu ambaye anabeba Yanga. Hao wanapiga kelele jana, wale ni uwezo wa simu, ndio mjezana jana pale Taifa wako wengi, hawana mpango wote, sio watu wa mpira, ni watu ambao wamekuja pale wana mitikasi yao, wana mambo yao. Kwa hiyo mitikasi yao imefeli, kwa hiyo tubuni kitu fulani tushangilie, mnajichanganya unalambwa.
Okay, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba Sports.
Wasio na shaka, timu bora, timu nzuri. Tumepambana wewe ndio tatu, turudi nyumbani hapo, timu inaingia kesho. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo maana ubingwa bado upo, ubingwa bado upo. Ubingwa bado upo, wasio na pressure, tunapambana mwanzo mwisho, jasho na damu. Atakayeteleza kateleza, atakayewini kawini. Hii kama kamari, ukibeti ukiliwa umeliwa, ukinilili. Kwa hiyo sasa Yanga Simba wanabeti.
Bwana Rojas Simba, shukrani.
Asante sana.